Pia comment, kalima taiba si kutamka peke yake, kuandika message nzuri ni sadaqa, kucomment comment nzuri ni sadaqa. Leo utaona mtu mimi sikusema, sikutamka na ulimi wangu. Comment yako ni ulimi wako, vidole vyako unavyotype ndio naibu ya ulimi wako. Unapoona mtu amedhulumiwa kwa comment kushangilia, umefanya dhambi. Ukiona mtu amfanya kheri ukacomment kushukuru, kumhimiza, endelea na kheri kama hiyo, ni sadaqa. Ikiwa live video endelea wewe ukasema mashallah Sheikh Mungu ajaze kheri, Sheikh mashallah Mungu akupe ilmu zaidi, hiyo tayari ni kalima taiba sadaqa. Kwa hivyo sio bakhili na comment. Ukiwa waona Sheikh atoa darasa, waona nani azungumza, yani jambo la kheri, tia comment yako kwa nia alkalimatu tayyiba sadaqa. Na hii yati ya furaha, mimi nikiona mtu azungumza, akiona mwenzake amemtilia comment, mwenzake amemtilia like, yamtia yule mtu naye motisha, akajua mwenzangu afuatilia, mwenzangu afaidika, mwenzangu anitambua, aomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si kwa sababu ya kujionyesha ama kwa sababu lengo lake ataka comment hiyo ama ataka like hiyo. Lengo lake ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini imani ni kutiana. Watu ukimwambia mtu kalima njema, kwa nini mpaka Mungu Mtume atuambia kalima tayyiba sadaqa? Kwa sababu Mtume ajua kalima kina athari kwa mwenzako. Ukimwambia kalima kizuri kiweza kumfanya akafanya ibada, akainuka, akaswali, akanini. Na ukimpa kalima kibaya akamfanya asiswali, kalima chema akamfanya akatoa zaka, akatoa sadaka, kalima kibaya akamfanya asitoe, asihimizike kufanya.